Kwenye sera kabisa masuala ya ushirikishwaji wanaume, ili waendelee kuelewa lengo la kumwendeleza mwanamke ni pamoja na kumwendeleza mtoto wao wa kike yule, sio mke wao. Maanake sisi kuna wivu gani? Ukigusa tu wanawake utasikia wanatunyanyasa. Hatuongelei habari ya mkeo tu, tunaongelea na binti yako huyo mdogo uliyemweka nyumbani, tunaongelea dada yako na shangazi yako, tunaongelea ndugu zako wote wa kike. Hivyo basi inapofika Novemba 19 huwa kuna sikukuu ya wanaume, tutaiomba na yenyewe iwe rasmi, ili tukiliamsha la mama, tukiliamsha la baba, tunakutana senta, familia zinasonga mbele pasipo ukatili wa kijinsia na unyanyasaji wa aina yoyote.
Ukiwakopesha una wasiwasi, unakwenda kupumzika, hawakumbushwi marejesho, ni wanawake. Tunawashukuru sana, na mimi nakubaliana Mheshimiwa Waziri na yale ambayo umekuwa ukiyasisitiza katika utekelezaji wa maelekezo ya Dr. Samia Suluhu Hassan, taasisi za fedha ziendelee kupunguza riba kwa wanawake. Umelisema sana hili, umekuwa ukilirudia mara kwa mara, na mimi nakuunga mkono kuongeza sauti, Mheshimiwa Waziri.
Ile ajenda ya local content. Kupitia Supplier Development Program, asilimia 60 ya washirika wake ni wanawake. Tunalenga kuongeza ushiriki wa wanawake wazawa katika miradi ya kimkakati na uwekezaji. Mradi huu umewafikia wafanyabiashara zaidi ya 300 katika mnyororo wa thamani wa kilimo na sekta nyingine, wenye lengo kuongeza ushiriki wa wazawa haswa wanawake katika miradi ya kimkakati na uwekezaji. Tangu tumefanya programu hiyo, wanufaika wetu wameweza kupata kandarasi ya zaidi ya thamani ya shilingi bilioni 20. Programu yetu ya RISE pia inawagusa biashara ndogo na changa kupitia ufumbuzi wa nishati safi na ujumuishaji wa kifedha. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, programu hii tayari imewafikia wanawake zaidi ya 1000 ndani ya mikoa 6, na sasa tuko kwenye ngo ya pili tukilenga kuwafikia zaidi ya wanawake 2000 katika mikoa mingine mitano. Mafanikio haya yanatufanya tujivunie sio tu kama taasisi inayotoa nafasi kwa wanawake, bali kama washirika wa kweli wa maendeleo ya kijinsia na uongozi bora Tanzania. Tunajua kuwa mwaka huu ni mwanzo tu, tunataka kuona wanawake wengi zaidi ikiwemo mkoa wa Geita wakileta mageuzi kwenye sekta zote za kiuchumi.
Waziri wa Maendeleo ya Jamii amehimiza kwamba Novemba ambayo itakuwa ni siku ya wanaume duniani itabidi ifanyike kama ambavyo tumekuwa siku zote tukiazimisha kiukubwa au kiupana zaidi siku ya mwanamke. Na hii tunayoona sisi kama wanawake, hasa mimi mwenyekiti wa umoja wa vijana, ninaona ni jambo jema kwa sababu kuna mambo ambayo sisi wanawake tunajadiliana na tunazungumza kuhusiana na masuala ya upingaji ukatili, lakini wahusika wakubwa sio wanawake tu, kwa sababu wanaofanya ukatili na muda mwingine wanafanyia ukatili ni wanaume, na asilimia kubwa ya watu wanaofanya ukatili ni wanaume. Kwa hiyo pale ambapo tukija kuzungumza tu sisi ya masuala ya upingaji wa ukatili na nafasi ya mwanamke hasa katika kupinga ukatili bila wanaume wao kuambiwa, inatupa wakati mgumu, kwa sababu mimi nikitoka hapa au mwanaume hawezi kupata ule ujumbe moja kwa moja.
Kwetu sisi itakuwa imetusaidia kwa sababu wanaume wengi wanaamini wanawake ndio sasa hivi tunapendelewa sana, wenyewe hawapendelewi. Lakini tukianzisha hii itatusaidia sisi pia katika kazi zetu kubalance haki zote kwa upande zote, ili na wenyewe wajione na wenyewe wana haki kama walivyo wanawake.